Katika kipindi cha siku 60 cha kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, jumla ya shilingi bilioni 25.12 zimekusanywa. Hata hivyo, yapo makampuni na mashirika manne wameshindwa kuchangia mchango wa huduma za jamii kwa sababu mbalimbali. Matatu hayafanyi kazi kabisa. Kampuni ya kwanza ni TPI, Tanzania Pharmaceutical Industries, wao haifanyi kazi kabisa, na zingine mbili. Lakini kuna taasisi mpya, Kamishni ya Walimu, yenyewe ni mpya kabisa, hata hakuna board wala management. Kwa hiyo hizi kampuni tatu wameshindwa kuchangia. Nimesema TPI ambayo kimsingi haifanyi kazi, kuna board ambayo serikali ina hisa na tumeirudisha serikalini, na moja nyingine nitaikumbuka iko hapo nitaitaja. Lakini Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, compliance rate ya agizo la Mheshimiwa Rais ni asilimia 99.97. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Wenyeviti wa bodi na wakurugenzi wa mashirika, taasisi na makampuni wote waliotekeleza kikamilifu maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa maelekezo yake ambayo yamekuwa na maono makubwa. Bilioni 25 kuzikusanya katika siku 60. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama ni kitu kidogo. Sio kidogo kama vile mtu anavyoweza kuona. Ni fedha ambazo zisingepatikana bila yeye kuagiza. Ukizitafsiri kwa haraka haraka, ukichukua kituo cha afya ambacho kinajengwa kwa wastani milioni 400, ni vituo 62, 63 vingejengwa. Na unaweza kufanya tafsiri katika maeneo mengine ukajua athari ya hizi bilioni 25.2. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote ambao wameitikia wito wake.
Leo nina furaha sana sana. Wanaojua sura yangu wanajua kabisa leo huyu mzee leo mambo yake yako vizuri. Leo ni siku ya pekee ambayo ninawaomba tuungane kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu kipenzi cha Watanzania, kwa uongozi wake ambao umepelekea mashirika, taasisi, wakala na makampuni takribani yote ambayo serikali na hisa kutoa gawio, michango ya asilimia 15 na michango ya huduma za jamii, yani corporate social responsibility. Kama kawaida yake, na hii ndiyo furaha yangu, kama kawaida yake Mheshimiwa Rais amevunja rekodi, maana haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu kwamba mashirika na taasisi ambazo serikali imewekeza zote zote kabisa zimeleta kwa Watanzania pesa kwa ajili ya maendeleo yao. Maelezo ya msajili wa hazina yameainisha awamu mbalimbali ambazo nimekuwa nikipokea kwa niaba ya serikali gawio, michango ya huduma za jamii kutoka katika taasisi, mashirika ya umma na kampuni ambazo serikali inamiliki hisa chache. Napenda niwaambie Watanzania kwamba nimeridhishwa na mwenendo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 24 Novemba 2019 ambapo alizitaka taasisi, mashirika na kampuni Kuwasilisha gawio na michango ya huduma za jamii ndani ya muda wa siku 60 ambazo zinakamilika saa 6 kamili usiku wa leo. Kama alivyosema msajili wa hazina, zoezi hili kwangu halikuwa rahisi. Nilifikiria wingi na idadi ya taasisi na mashirika na kampuni 187 ambazo hazikuwa zimechangia, na siku ile Mheshimiwa Rais aliniambia niliwachongea, kwa hiyo niwakate shingo na ile damu inimwagikie. Niliogopa, maana nilijua sasa kweli damu ya hawa wenye viti na watendaji wakuu itanimwagikia. Na ndio maana leo niliamua kuvaa kabisa tai nyeusi, maana nilikuwa tayari. Sasa limekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani zangu za dhati tena kwa ofisi ya msajili wa hazina kwa juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa na kwa wakati. Lakini nirudie kuwapongeza Wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ndani ya muda uliowekwa. Kwa kweli, mwenyekiti wa bodi yeyote na mtendaji mkuu husika ambaye angeonyesha utovu wa nidhamu kwa kukaidi amri ya Rais mkuu wetu wa nchi, niwaambie tena, nilikuwa tayari leo saa 6 usiku kuwafukuza kazi na wangeondoka na aibu kubwa ya kushindwa kutekeleza kazi waliopewa mbele ya wananchi wa Tanzania. Kwa nawapongeza kwa dhati. Maana nirudie tena, kazi ya waziri wa fedha ni kazi ngumu, kwa sababu nchi kama yetu tuna mahitaji makubwa sana, mahitaji ya huduma za jamii, maji, afya, elimu kwa vijana wetu. Kila mtu saa hizi vijijini analilia umeme, kila mtu analilia barabara nzuri ifike kwao. Hata hapa mjini bado tunataka barabara tukwepe kuwa na foleni. Zimeanza anza hata hapa katika jiji letu la Dodoma, Arusha, Dar es Salaam ndio usiseme. Tuna mahitaji mengi. Naomba nitoe rai kwenu wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma kupitia kwenu mlioko hapa. Mwaka huu wa 2020 msisubiri mpaka Mheshimiwa Rais atoe maelekezo ndipo muanze kulipa gawio na michango mbalimbali. Narudia tena, msisubiri mpaka mkuu wa nchi atoe maelekezo ndipo muanze kulipa gawio la kutoa michango. Kila mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu kwa nafasi yake ni lazima awajibike ipasavyo kuinua utendaji na kulipa gawio na michango ili kuisaidia serikali kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Kiasi cha bilioni 25.12 ambacho kimekusanywa kwa kipindi hiki kifupi sio fedha kidogo. Itasaidia sana kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini.